Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Blue Monday, Blue Monday, mpenzi mtazamaji, Jumatatu njema kabisa hii hapa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2019. Karibu tena siku nyingine kumekucha salama, nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu njema kama hii hapa, basi gazeti la Ijumaa Weekend ndio linakuwa liko juu hapa, na mimi naanza nalo hili hapa kukuletea vichwa hivi hapa vya magazeti. Wanakuambia Neli na Jux kitu na boxi. Wanakuambia msanii Bongo Movie asimulia alivyokatwa mguu. Wanakuambia asema maumivu yake usiombe. Katika gazeti hili hapa la Ijumaa Weekend ukurasa wa nyuma wanakuambia mama lawamani skendo lawamani, anakuambia skendo ya Sanchi. Pia anakuambia hapa amkeni amkeni amkeni, Tanasha afungasha virago aenda zake kwao Kenya, Mama Mondi afunguka mazito. Gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia kumekucha tena, Matola kumng'oa kitambi. Anakuambia polisi ya bariki Maxime ndani. Pia anakuambia Nado hatarini, hatari. Anakuambia kachomoa beti jioni. Pia anakuambia Kagere nilichagua Yanga ila anakuambia eti ole hatishiki kuhusu Poche. Pia anakuambia Mwakinyo ashindwa kujizuia. Pia anakuambia Yanga bado tatu tu. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia bato la Ballon. Anakuambia hapa mshindi atangazwa leo Paris, mastaa 30 kwenye mchuano mkali. Twende katika gazeti la Hard News, nakutana na Nipashe hapo, anakuambia asimulia alivyofukuzwa kazi kwa kukataa rushwa ya ngono. Anakuambia masharti 9 waangalizi uchaguzi mkuu 2020. Anakuambia maambukizo ya ukimwi tishio kubwa kwa vijana. Pia anakuambia aliyepita bila kupingwa akataliwa na wananchi. Anakuambia mbunge awatuliza awaambia. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa. Habari katika ukurasa wa nyuma anakuambia Ronaldo kundi gumu Euro 2020. Anakuambia Yanga KMC FC kibaruani bara. Anakuambia ni katika mchezo wa kiporo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa leo. Katika gazeti la Mtanzania hili hapo anakuambia Heche angukia pua uchaguzi Chadema, Esther Matiko ambwaga mwenyekiti Nyalandu, mchungaji Msigwa wa Peta. Pia anakuambia kauli ya Dr. Bashiru yaibua mjadala. Pia anakuambia michepuko ya wakikwazo wanaume kupima ukimwi. Anakuambia utupaji taka, uchimbaji mchanga wapigwa stop Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Yanga mzuka juu, Mkwasa aidi kuwatesa KMC, wamsikia wang'aka Azam chupuchupu kukong'otwa na JKT Tanzania. Hapo anakuambia Ambokile achekelea kuitwa Kill Stars. Gazeti la Habari Leo wanakuambia nyumba takriban 1500 za NSSF na NHC kupewa vyuo vikuu. Anakuambia PPRA ya nusu ufisadi mabilioni taasisi 39, wajawazito wapimwe ukimwi na wenza wao. Hapa anakuambia Yanga kanyaga twende, India Tanzania inabeba Afrika. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Samatta ng'ara Grek ikifungwa. Anakuambia Yanga kanyaga twende zetu. Wanakuambia Mwakyembe alilia mashabiki waliokufa ajalini. Anakuambia makocha England waendelea kutimuliwa. Pia anakuambia Mtanzania ashinda ngumi huko Ujerumani. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Mwakinyo wanaosema nimebebwa hawajui ngumi. Anakuambia Lukuvi kuingilia kati ujenzi wa stendi ya Arusha. Pia anakuambia mzimu wa Lowassa waitesa Chadema. Wadau wasema waliohamia chama hicho kutoka CCM waangaliwa kwa jicho la mashaka. Anakuambia Nyalandu, mchungaji Msigwa, Matiko washindwa wenyekiti katika kanda zao. Pia anakuambia Pete tengesha chanzo cha ukimwi kwa wanafunzi. Haya, anakwambia utaratibu kukiri makosa kwa DPP wazua mengine. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mwakinyo wanaosema nimebebwa hawajui ngumi kabisa. Azam chupuchupu Matola kimeeleweka huko Simba. Haya, katika gazeti la Majira wanakuambia Mbowe njia. Anakwambia Heche atumie uchaguzi wa kanda kumnadi, apigwa meleka. Esther Matiko, Nyalandu, Lema waibuka na ushindi kwenye kanda. Anakwambia serikali ya wafunda wadau pambano dhidi ya ukimwi. Pia hapa anakwambia viongozi wa dini waikubali TAKUKURU. Serikali ya kusanya karibia bilioni 183 mikopo elimu ya juu. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Yanga KMC haponi mtu leo uko huru. Wanachama mashabiki Simba wamsubiri kwa hamu mrithi wa Aussems. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia vilio vicheko vigogo Chadema huko, mvua ya ua saba tena Tanga. Mawaziri wa mauaji Kibiti yalinyima serikali usingizi, katika vilio vicheko vigogo huko Chadema wanakwambia Matiko amgaragaza Heche, Lema Msigwa wapeta agizo jipa, ingizo jipa ni Nyalandu Selemani pamoja na Matthew. Anakwambia vifurushi bima ya afya pasua kichwa. Ukurasa wa nyuma anakwambia JKT Tanzania yaipunguza kasi Azam FC. Wanakwambia kitendawili cha Zahera kutenguliwa leo. Polisi Tanzania wafunguka Simba kumtaka Matola. Gazeti hili hapa la Uhuru wanakwambia madiwani waliojiuzuru Chadema wafunguka mambo mazito. Wanakwambia wanaoendesha mauaji mipakani kiaina kiama chaja kinakuja, biashara dawa za kulevya yapungua, mauaji ya albino yamekoma kabisa, ARVs kupunguza maambukizi ya ukimwi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia makocha Ulaya wachuana kumrithi Aussems huko Simba. Katika gazeti hili hapa la Jiji wenyewe wanasema Chadema wingu zito, Sumaye atajwa CCM, msajili aonya kutowatambua viongozi kisa demokrasia ya mshtua. Profesa Safari atoa kauli, Sumaye atajwa kurudi CCM, DC amchambua. Maandalizi miaka 58 ya uhuru yamenoga. Profesa Mbarawa awasha moto. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Kagere atoa neno kutimuliwa Aussems. Anakuambia Yanga KMC jino kwa jino leo huko Uhuru. Anakuambia Depay azigonganisha Liver pamoja na Spurs. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo niko nimekuandalia leo hii hapa Jumatatu tarehe 2 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida. Asante, nikutakia siku njema.